Kwa majina naitwa Nicholaus George Ngassa, mbunge wa jimbo la Igunga kutoka mkoa wa Tabora. Kwanza nianze kwa kuipongeza serikali yetu, serikali ya awamu ya sita ambayo imewekeza fedha nyingi sana katika kuhakikisha inakamilisha mradi wa SGR kwa maana ya treni ya kisasa kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro na kutoka Morogoro mpaka Makutupora Dodoma, ambavyo ni vipande vya kwanza ambavyo tayari vimeanza kufanya kazi, na kama ambavyo tumeona kwenye ziara ambayo tumefanya sisi waheshimiwa wabunge, utaratibu wa uendeshaji unaendelea na ni ufanisi ni mkubwa sana. Mpaka sasa treni yetu ina uwezo wa kubeba watu wengi, na kama tulivyopewa taarifa na Wizara ya Uchukuzi kupitia shirika letu la reli TRC, kwa miezi minne hii ambayo wameanza shughuli mpaka sasa wamepata mapato ya bilioni 22. Ni mapato makubwa ambayo yameingiza katika uchumi wa nchi yetu, lakini wamesema hiyo ni kidogo. Watakapoanza usafirishaji wa mizigo kuanzia mwezi wa kwanza au mwezi wa pili, mapato yataongezeka mara tatu au mara nne kwa zaidi wanayopata sasa hivi, kwa sababu kwa mfumo wa reli yetu ulivyotengenezwa ambao utakuwa unasafirisha abiria na mizigo, usafirishaji wa mizigo utazalisha takribani zaidi ya 80% ya mapato hadi 90%. Kwa hiyo haya tunayopata sasa hivi kupitia abiria ni takriban mapato ya asilimia kama 20 tu na kushuka chini. Kwa hiyo ni uwekezaji mkubwa na ni mapinduzi makubwa sana katika sekta ya usafirishaji. Moja eneo muhimu sana katika uchumi wa nchi ni uwezo wa kusafirisha kwa haraka, uwezo wa kupokea mizigo kwenye bandari, lakini pia na kutawanya kwenda mataifa mbalimbali nje ya nchi yetu, lakini pia na kusambaza mizigo kwenda nchini maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Rais wakati wa uzinduzi wa SGR mwezi wa 8 alitoa maelekezo waanze kusafirisha mizigo, na pale Dodoma walielekezwa pale Yumwa iwe sehemu ya kushusha mizigo, lakini pia wana bandari kavu hapa Kwala wameandaa. Naamini wakishaanza programu yao itakuwa itafungua sana katika uchumi, na kama mnavyoona bandarini tayari kuna uwekezaji ambao umerahisisha sasa hivi mizigo haikai bandarini. Sasa na kwenye mfumo wa treni tutakapokuwa tuko haraka, maana yake mzigo unatoa bandarini, unatoka kwa maana ya kuwa cleared na unaingia katika mzunguko wa uchumi wa nchi yetu, na kwa mataifa ambayo yanategemea bandari yetu kwa maana landlocked countries, nchi za pembezoni, watakuwa wanaweza kupata mizigo yao kwa wakati sana. Nimpongeze Mheshimiwa Rais, hili alijitisha zigo kubwa na lilikuwa linahitaji fedha nyingi. Miaka mitatu ya commitment ilikuwa si mchezo. Yaani fedha unatoa kwenye huduma za kijamii unapeleka kwenye mradi mkubwa kama huu ambao sasa hivi tunaona una impact kubwa sana katika jamii. Social economic impact ni kubwa. Usafiri ni muda mfupi. Sisi tumetoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kwa ndani ya masaa matatu tumefika na kuingia kwenye shughuli ya kazi. Tumemaliza kazi jioni saa 11 tunarudi Dodoma. Sasa hiyo imerahisisha sana. Ukiangalia hata mataifa mbalimbali wanaotoka nje sasa hivi wakitua kwenye uwanja wetu wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wanakwenda Dodoma, wanafanya shughuli zao za kiserikali au za kiutawala, wanarudi wanaendelea na mambo mengine. Hii imesaidia kufungua mji wa Dodoma, lakini pia mji wetu wa kibiashara wa Dar es Salaam umeendelea kutanuka na kuongezeka. Hii ni pongezi kubwa kwa Mheshimiwa Rais na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Ni mambo ambayo tuliyazoea kuyaona kwenye nchi za wenzetu, lakini sasa hivi nchini tunayaona. Kama ambavyo mnaona ni uwekezaji mzuri sana. Vituo vilivyo ni vya kisasa. Ukiingia kwenye hili jengo hapa ni kama vile umeingia kwenye airport, uwanja wa ndege wa kimataifa Amsterdam. Lakini yote haya ni mambo ambayo Watanzania tunaenda kuyafaidi na tunaendelea kuyafaidi chini ya Chama cha Mapinduzi. Mradi ni mkubwa ukiangalia kwa taarifa tuliopewa, mradi mzima wa SGR kwa maana ya loti zote utatumia zaidi ya trilioni 27 za Kitanzania. Ni fedha nyingi, lazima tujivunie kwa kweli. Kama nchi tumepiga hatua. Sisi kama Wanaigunga tunaendelea kumwombea heri Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia na serikali yake yote pamoja na wasaidizi wake wote tunaendelea kuwaombea heri. Chama chetu Chama cha Mapinduzi, kwa sasa tupo kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tunakiombea heri tuweze kuendelea kushinda na tuweze kuendelea kuongoza dola, kwa sababu ndio chama chenye dira ya kuwavusha Watanzania. Miaka hii zaidi ya 60 ya uhuru tumeona mambo ni makubwa sana. Yaani sasa hivi tunakimbia, hatutembei kama nchi. Sasa chama kitakapoendelea kuwa imara na kitakapoendelea kuwa kimeimarika na kinashika dola, basi tutaendelea kuona mambo mengi kwa ajili ya Watanzania. Mimi nimefarijika kupata hii fursa nikiwa kama mwananchi, mbunge, mwakilishi wa wananchi na mbunge wa jimbo la Igunga kushiriki kwenye hii ziara ya mafunzo. Nimefarijika, nimeona mengi na nitakaporudi bungeni basi nitausemea vizuri mradi wetu. Nashukuru sana.